Mheshimiwa Rais Paul Kagame wa Jamhuri ya Rwanda, Waheshimiwa mawaziri mliopo kutoka Rwanda na Tanzania, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo hapa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Ameshayasema kakaangu Mheshimiwa Paul Kagame, kwa hiyo nami nitasema machache sana. Kwa mara nyingine napenda nishukuru kaka yangu Rais Kagame kwa kunialika kuja Rwanda. Hii ni heshima kubwa kwetu. Inatuonesha kwamba Rwanda yuko karibu na Tanzania na Tanzania yuko karibu na Rwanda. Napenda pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kurudi kutoa salamu za pole kwako wewe Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na serikali na wananchi wa Rwanda kufuatia janga la tetemeko lililotokea mwezi Mei na kusababisha madhara kidogo. Vile vile narudia kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais na wananchi wa Rwanda kwa ujumla kwa kuwa nasi bega kwa bega wakati taifa letu lilipopitia msiba mzito wa kuondokewa na kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana kwa ushirikiano na mshikamano mkubwa. Ndugu zangu, kama alivyoeleza kaka yangu Rais Kagame, muda mfupi uliopita tumefanya mazungumzo. Mazungumzo yetu yamegusa kwenye masuala mbalimbali. Amenieleza kuhusu hali ilivyo nchini Rwanda, nami nimemweleza hali ilivyo kule Tanzania. Nataka niwaambie Tanzania tuko na utulivu na usalama wa kutosha. Kwa kiasi kikubwa mazungumzo yetu yalijikita zaidi masuala ya kuimarisha, kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati yetu. Kama mnavyojua, kwenye dunia sasa uhusiano baina ya mataifa umejikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi. Hivyo nasi ilibidi tujielekeze kwenye mwelekeo huo pamoja na mambo mengine ya kisiasa ya kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na kwingineko. Lakini kubwa tu kukubaliana ni kukuza ushirikiano zaidi, kwamba Tanzania na Rwanda tuko kwenye biashara, tuko kwenye uwekezaji na uhusiano mzuri tulionao, bado kuna fursa nyingi tunazoweza kuzitumia ili kukuza biashara na uwekezaji kwa faida ya pande zote mbili. Lakini tulizungumzia pia masuala ya ushirikiano kwenye mambo ya TEHAMA. Kama mnavyojua, Tanzania tuna mkongo ambao tumeusambaza katika nchi jirani na Rwanda wanatumia, na leo tumesaini hapa makubaliano kwamba tunaendelea kuweka uhusiano mzuri mkubwa kwenye matumizi ya TEHAMA. Na niwapongeze Rwanda, mko mbele yetu na sisi tuko tayari kuja kujifunza kwenu. Lakini kuna mambo yaliyoingia sasa hivi ya COVID, nayo tuliyazungumza kwa mapana yake, na tumeweka mikakati ya kushirikiana kupitia kituo chetu cha Rusumo kwenye mpaka, lakini pia katika mambo kama tulivyosaini mambo ya madawa na mambo mengine, tuko tayari kushirikiana. Kwa ujumla, tumekubaliana kuendeleza ushirikiano uliopo ambao ni ushirikiano wa kihistoria na ushirikiano wa kindugu. Asanteni sana.